Anaweza, anaweza Jehova, anaweza, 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 anaweza Jehova, Baba yetu anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
Zake hakusoma sana vile, lakini kwa vile yuko kule mbele, ukitokea kanafasi anaweza kuja akasema kule kuna kibarua twende tukafanye. Tulikuwa tuna matumaini makubwa sana. Hata wakati aliposikia kwamba ana mipango ya kuoa, sisi tumeokoka na huwa tunapenda sana
Katika jamii hii. Kwa hivyo ni huzuni kubwa, lakini Mungu mwenye nguvu na atatushindania. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Nafikiri tulikuwa tumefika. DJ, hebu achilia kidogo, achilia mziki mzuri kidogo.
Kwa hiyo naomba sana tutengeneze njia zetu mapema. Kiti keshaondoka, keshaondoka na ya kwake. Tutabaki na majonzi, tutabaki na huzuni, tutabaki na vilio, lakini sisi tumebaki na kipi? Asanteni sana.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Zainabu Mwatela, natokea Mwatate. Kiti alikuwa mwigizaji mwenzangu. Sina la mengi isipokuwa tu nasema poleni.
Habari zenu, kwa majina naitwa Koni, mi natokea Voi. Kiti alikuwa ni mwigizaji mwenzangu, zaidi ya yote alikuwa rafiki wangu wa karibu. Tumepoteza pengo kubwa sana. Habari zenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu mimi naitwa Grace Soga Msaga. Tulikuwa tukifanya kazi na kijana huyu akiwa mchangamfu sana. Hivyo basi ningependa kutoa pole kwa familia, kwa wazazi wa Kiti. Ninajua kile mnachokisikia. Mimi ni mzazi na kuna wakati nilipoteza firstborn wangu na hiyo hali ikawa inanipatia stress sana. Na marafiki zangu wakawa wananiuliza, sasa tutakuwa tukikuita nani? Kwa sababu mtoto wangu alikuwa anaitwa Vero. Nikawaambia mtaendelea kuniita hivyo hivyo Mama Vero kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wazazi, ndugu, marafiki wote wa Kiti, nataka kuwapatia pole sana. Mungu aendelee kuwafuta machozi.
mbele yenu kutoa rambirambi kwa niaba ya kanisa la Neema Lighthouse Church Mishomoroni. Siko peke yangu, niko na wenzangu ambao tumeshikana na tumefika sehemu hii ya kuomboleza ama kupeana mkono wa buriani kwa marehemu. Ningependa hawa washirika wa Neema Lighthouse Church tafadhali msimame hapa mbele tu jameni, watu wa Kizingo, waombolezaji wote wawaone. Kujeni tu mbele. Wa tabaka mbalimbali, si mdogo, si mkubwa, si mnene, si mwembamba, si mrefu, si mfupi, wote walikuweko marafiki wake na kuwapenda. Wachungaji wengi sana wanaomfahamu kwa maongezi yake. Wewe naona hiyo sauti.
Jicho Ngoma. Jicho Jicho Ngoma. Jicho Jicho Ngoma. Jicho Jicho Ngoma. Huyu ni soja wetu. Huyu ni soja wetu na huyu ni alikuwa bodyguard wangu kila wakati, na nikiongea nimepoteza bodyguard. Nilikuwa naambiwa sasa uanze kutafuta bodyguard mwingine, na alikuwa bodyguard ambapo ananitishia mimi pia, kwa sababu alikuwa ananiambia anaweza kuongea, mwisho akaniambia kwamba na wewe. So akisema na wewe, namuuliza kwani kuna nini? Alafu anasema kwamba sawa. So ni mtu ambapo tunamwenzi na tumempoteza mtu wa maana sana. Pengine watu wa Voi mmempoteza kwa sababu ya yale yote alikuwa anafanya huko Jicho. So Nataka tu nipeane nafasi, kuna kashairi ambapo vijana hawa walipanga ili waje watoe kwa ajili ya Jicho, and then.
Tena tutarukaruka, wimbo huo umekatika, jicho chozi latiririka, vijana huzunika, ngoma imetutoka, kwa heri ngoma yetu. Injili umeeneza na mioyo ikaiguza, tutabaki kujiuliza, pengo hili nani tajaza? Ngoma ulianza nasi tutaendelea, kwa heri ngoma yetu. Kalamu chini taweka, huku machozi yakidondoka, tukitafakari tulivyocheka, sasa kupokelewa na malaika, mahali pema wamekuweka, wakifurahi kwa kucheka. Ngoma kwa amani pumzika, kwa heri ngoma yetu. Ubarikiwe.
Rest in peace, Jicho. Till we meet again. Till we meet again.
Ndio wengi, kwa hivyo watapita. Kuna vijana pale watawapa mwelekeo. Kwa hivyo tunapita kwa kikapu, weka pale matoleo yako kwa ajili ya familia.
Tulipotoka hapa tukaenda mpaka Kaloleni. Vile mamake amesema kuwa alikataa tusikule huku, tulikuwa na haraka sababu tulikuwa tumekuja huku late. But tulipoenda mpaka Kaloleni, ni ukweli alikuwa amesema tutaenda tukule Kaloleni. Mi kufika kule akaninunulia viazi, akaniambia yeye hataki kukula. So tukafika Mariakani about saa 11 hivi. Tukatoka hapo tukashika barabara highway, sasa tunaelekea Voi. And tulikuwa tunaenda na speed sababu tulikuwa tumechelewa. Tulipovuka Taru pale Taru Center, tukapanda hivi juu, kuna kamlima hivi unapanda, then hapo juu sasa tukakuwa tuna overtake trailer on the left side kwa hii pavement iko huku chini. Saa juu huku hivi kulikuwa tayari kuna matrela yanashuka, na huku mahali tuko tayari kulikuwa na long way. Saa tukiwa tunarudi, tukirudisha bike kwa barabara, tairi la mbele likaingia, but tairi la nyuma likateleza. So tulipoingia hivyo tayari tukaanza kuteleza right left right left, na tulikuwa na speed kama ya 110 hivi tuseme. Saa hapo hiyo time tunateleza, mi hapo hivyo, that is the last thing nakumbuka. Then the next thing nakumbuka, naamka kutoka chini nikiwa nimetoka kwa blackout. So nime blackout na sikujua nili blackout for how long, but haikupita more than 20 minutes. Sa kuamka nikamfuata Jicho. Kumfuata Jicho pale nikamwangalia mahali alikuwa ameenda, kichwa yake ilikuwa imegonga jiwe na hapa juu. Na kulingana na ile speed tulikuwa nayo na ile impact, ilimdamage, serious damage kwa kichwa yake. Sa mi nikaenda nikamgeuza, nikamwangalia, akawa hawezi kuongea kutoa maneno, lakini ana move lips. Sa akaniangalia, alikuwa ananiangalia just direct, ni kama alikuwa anataka attention yangu. So mi nikampatia attention, nikataka kumsikiza, nikasongesha sikio kwa mdomo wake. Nikasikia kitu ya kwanza ameniambia ni, "Edu, chukua simu yangu." Sa mi nikamuuliza iko wapi, akaniambia koti. Sa nikaanza kutafuta kwa koti. Mi nikaona huyu jamaa hali yake ni mbaya, sa mbona nitafute simu? Mi nikamwambia siwezi tafuta simu sasa, wacha kwanza tusaidie maisha yako. Then akakuwa tena ni kama anataka Kusema maneno mengine. Akaniambia sasa Edu mimi nakufa. Aliponiambia hivyo mimi nikachanganyikiwa, nikamwambia hawezi kufa kwa mikono yangu. Nikamshika nikakuwa nataka kumuinua, akarudilia tena akaniambia Edu nafa. Sasa kulikuwa na majamaa wa boda, walikuwa na boda moja, watu wawili. Wakakuja. Sasa mimi hao nikapiga nduru kuwaita sababu nimeona sasa life ya huyu jamaa iko hatarini na hao majamaa wanaweza tusaidia. Nikamchukua tukamsaidia, tukamweka hapo kwa pikipiki, tukampeleka kwa dispensary ya kwanza. Tukakuta Msomali hapo ndo alikuwa anafuturu chakula chake cha jioni sababu alikuwa kwa mfungo. Akakataa, akasema mimi sitashughulikia mwili. Tukamchukua tukamtoa hapo, tukampeleka sasa kwa hospitali hiyo ya Kings Highway dispensary. Kufika hapo hivyo nikamuingiza nikamweka kwa kitanda. Daktari akaniambia ni lazima nitoke niwapishe wafanye kazi yao. Aliponiambia hivyo saa mimi nikakataa mara ya kwanza, but mara ya pili walinilazimisha nikatoka. Kutoka hata sikumaliza dakika 3 nje, wakaja wakaniambia.
Nyale alizaliwa Kizingo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1991. Ni mwanawe Kiti Saidi Tinga na Bi Joyce Tembo. Ni nduguye Ngombo, Maria, Ibrahimu, Moses, Bernard, Steven na Magdalene ambaye ni marehemu. Masomo. Alisomea Vuga Primary mwaka wa 1996 na baadaye kumalizia Madaoni Primary mwaka wa 2009. Kisha akajiunga na shule ya upili ya Macmillan Secondary School ambapo alisomea hadi kidato cha tatu. Kifo. Joseph alikuja nyumbani kusalimia wazazi Jumamosi akiwa mzima na kupanga mipango ya kujenga na mipangilio yake ya harusi. Alipokuwa akirudi kazini Voi mwendo wa saa 10, alipata ajali njiani na kupelekwa hospitali, na baada ya masaa machache alikutana na kifo chake.
Ewe Baba, imekupendeza ewe Baba, imekupendeza ewe Baba, imekupendeza ewe Baba, siku ya leo jicho Baba, ewe Baba, imekupendeza ewe Baba, siku ya leo jicho ngoma, ewe Baba, imekupendeza ewe Baba, hatuna cha kukupatia ndugu yetu, ewe Baba. Baba pokea sifa. Hadi leo tumefika, Baba pokea sifa. Baba, Baba, Baba pokea sifa. Baba, Baba, Baba pokea sifa. Baba, Baba, pokea sifa. Siku ya leo tukupe nini, Yesu pokea sifa.
Ukakae mahali hapa usiku na mchana. Tunakataa njama zozote zinaweza tengenezwa na mwanadamu kwa njia ya mazingaombwe katika jina la Yesu. Tunaweka wakfu mahali hapa kwamba ndipo mtumishi wako alipo, mifupa yake itakuwa hapo na nyama yake itakuwa hapo. Bwana, tunajua uwepo wako utakaa naye. Siku Elisha alipokufa, mifupa yake ilipokaa, uwepo wako ulikuwa hapo. Tunaomba uwepo wa Mungu kakae kwa nguvu mahali.